Kwa kuwa sasa serikali inatambua umuhimu wa vijana kujiajiri kupitia sanaa, je, haioni sasa umefika wakati mwafaka kuboresha vitengo vya maafisa utamaduni ambao kwa sasa hawana vitendea kazi ili waweze kuwapatia magari na fedha kwa ajili ya kuwafikia vijana hasa walioko vijijini na wenye vipaji? Lakini swali la pili, kwa kuwa vijana wengi sasa waliojitokeza kuonyesha ufundi stadi wao katika sanaa mbalimbali, lakini kuna uharamia mkubwa sana katika mitandao, kuna fedha nyingi zimebaki kule. Je, serikali haioni sasa umefika wakati mwafaka wa kurasimisha zile kompyuta ambazo zinatumika kuuza miziki ya wasanii ili serikali yenyewe ipate mapato, lakini na vijana waweze kupata mapato kupitia mitandao hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari napenda kujibu maswali mawili yaliyoulizwa na Mheshimiwa Martha Mlata kama ifuatavyo. Kwanza kabisa napenda kumpongeza kwa sababu amekuwa ni mpambanaji mkubwa sana ndani ya Bunge ya masuala yote ambayo yanahusu sanaa pamoja na wasanii. Lakini vile vile nikianza kwa swali lake ambalo ametaka kujua kwamba serikali ina mpango gani katika kuboresha maslahi ya maafisa utamaduni nchini. Nikiri kwamba sisi kama serikali tunatambua kwamba maafisa utamaduni nchini kote wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini vile vile kwa sababu tunatambua kwamba sisi kama Wizara ya Habari, maafisa utamaduni wapo kwenye Wizara ya Habari kisera, lakini kiutendaji wanawajibika chini ya Wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuweza kukuahidi Mheshimiwa mbunge kwamba wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya maafisa utamaduni nchini. Lakini kama haitoshi, nikuhakikishie kwamba kwa sasa hivi wizara ipo katika hatua za mwisho kabisa za kuhuisha na kuboresha ile sera yetu ya utamaduni ya mwaka 97 ili basi iweze kuendana na mazingira ya sasa. Lakini kuhusu swali lako la pili, umeuliza kuhusiana na kurasimisha kompyuta ili kuweza kutunza haki za wasanii. Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba tunatambua kabisa kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya wizi wa kazi za sanaa. Na sisi kama serikali zipo jitihada mbalimbali ambazo tumezichukua katika kukabiliana na uharamia huo wa kazi za sanaa nchini. Si tu katika kurasimisha kompyuta, lakini kuna jitihada mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kutoa elimu kwa wasanii wetu ili namna gani waweze kujua namna gani ya kuweza kuhifadhi kazi zao, lakini vile vile waweze kusimamia haki zao, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa ni wao wanaingia mikataba ambayo haizingatii maslahi yao. Lakini jambo la pili ambalo kama wizara tumefanya ni kuhakikisha kwamba sasa hivi tumeunda kamati ambayo inapitia mikataba yote ya wasanii, na ni hivi juzi tu tumeshuhudia waziri wangu Dr. Mwakyembe akilivalia njuga swala la Mzee Majuto kudhulumiwa haki yake, na nikuhakikishie kwamba kwa sasa hivi tumefika kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kamati hiyo itakapokamilisha kupitia hiyo mikataba yote ya wasanii nchini, tunaamini kabisa kwamba wasanii wataweza kunufaika na kazi zao. Lakini kama haitoshi, mwisho kabisa kwa sasa hivi wizara tupo kwenye mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Viwanda ili basi ile idara ya COSOTA iweze kurudishwa kwenye Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni, ili basi yale matatizo yote ambayo yanawahusu wasanii waweze kushughulikiwa na wizara moja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, inatosha.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru.
Asante sana.